Amani sana eh. Kama Esta kwenye Biblia alishinda, lazima na sisi tushinde Bwana.
Tutavunja ukimya zungumza juu ya vitendo viovu ambavyo baadhi vimekuwa vinafanyika kwa siri kubwa. Ni muhimu vyombo vya habari vya ulinzi na usalama kufichua zozote za ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake na wasichana, kwani uzoefu unaonyesha kuwa wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa kwa ukatili wa kijinsia. Ndugu wananchi, ndugu wanawake, niwashukuru sana wajasiriamali wote mliofika hapa. Ninawapongeza sana. Bidhaa zenu ambazo mmezileta hapa ni za viwango vikubwa sana, zina viwango vya hali ya juu sana. Nimeona kila mahali nilipopita bidhaa zenu zinavutia na mmeendelea kuzifafanulia vizuri sana jinsi ambavyo mmezitengeneza, jinsi ambavyo mnataka wananchi wa mkoa huu wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla ili waweze kutumia bidhaa hizo na wao waweze kuendeleza kuwa na afya njema ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Aidha, inaendelea kutoa elimu ya kupinga ukatili wa wanawake kwa kutoa elimu kata zote 36 juu ya kupinga ukatili wa mwanamke na pamoja na kuwachukulia hatua wanaogundulika wamefanya ukatili kwa mwanamke aidha mtoto kwa maksudi. Elimu pia ya ujasiriamali inaendelea kutolewa, imetolewa kwa vikundi 156 vya wanawake. Pia imetoa elimu juu ya mwanamke kujishiriki kugombea nafasi za uongozi pamoja na kushiriki katika kutoa maamuzi kuanzia ngazi ya familia, mitaa, kata na wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa jiji la Mbeya, wadau, taasisi mbalimbali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 wamefanya mambo mbalimbali ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia shuleni, shule za msingi, sekondari, kupitia redio zetu, kutoa misaada ya vitu mbalimbali vya chakula, nguo, viatu kwa watoto walemavu na wafungwa gereza wa Rwanda. Pia wametoa msaada kwa wahitaji kaya 30 zenye hali duni, watoto yatima na kwa wagonjwa hospitali ya Meta. Aidha, wajasiriamali kwa kiasi kikubwa ni wanawake wamepata fursa ya kuonesha ujuzi wa bidhaa wanazozitengeneza kama hapo ulipojionea wao wenyewe. Kwa siku 3 wameweza kuuza bidhaa zao, ambapo hii ni fursa ya kutangaza na kuuza bidhaa zao.
Naitwa Dora Mwakyoma. Nimesimama kwa niaba ya wajasiriamali wote wa jiji la Mbeya. Mbele yenu mgeni rasmi na mbele yenu maafisa maendeleo wa jamii na katibu tawala, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa uwepo wenu na mgeni rasmi kutukubali wanawake kuja kuandamana na sisi kwenye sherehe yetu hii. Karibu sana. Napenda kutoa shukrani zangu kwanza kwa rais wetu, rais mpendwa, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu mama anatujali sana wanawake, lazima ili tulitambue. Huyu mama ameiona thamani ya sisi wanawake, hilo lazima tulione. Kwa hiyo huyu mama tunapenda watupelekee shukrani zetu kwamba wanawake wa jiji la Mbeya tunampongeza sana kwa kazi anazozifanya, tumeziona. Kwa hiyo tunamuombea na tutaendelea kumuombea kama wanawake.